Tunawakaribisha tena wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tuko en direct ku Radio Television Ngyoku. Tunashukuru kwa wandugu wote ambao tuko pamoja na wao. Tunakuja na habari ya kwamba fununu zimetembea kwenye mitandao kuhusu jemadari mkuu namba 1 Amuri William Yakutumba ya kwamba ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya Bujumbura huko. Ni uongo mtupu. Mheshimiwa jemadari ni mzima na uzima wake na anazidi kusonga mbele akifanya kazi ya uzalendo. Kwa hiyo tunawajulisha kinaganaga ya kwamba mheshimiwa anazidi tena na kuzidi tena kuwa na afya njema na kufanya kazi. Kwa hiyo hizo fununu na habari ni za uongo. Hawa wauni, watu ambao wasiokuwa na heshima, waongo tena zaidi. Na Biblia imetufundisha kwamba shetani ni baba ya wasema uongo. Kwa hiyo hawa wote tuwahesabu kwamba ni watoto wa Ibilisi ambaye wanazidi kutunga habari za uongo ili wapate kupenya hizo habari ndani ya watu na kuumiza roho. Kwa hiyo tumesimama haraka sana tukiwajulisha ya kwamba ni habari za uongo mtupu. Mheshimiwa yuko na kwa dakika chache au kwa masaa machache atakuwa kwenye television, Radio Television Ngyoku akizungumza kwa kuhakikisha ya kwamba ni mzima na uzima wake. Radio Television Ngyoku inawapashi hiyo habari, sambaza hiyo napeleka kwa watu wengine, ili hawa wabeberu, watu wasiokuwa na heshima, hawa watoto wa Ibilisi wapate kujua ya kwamba mambo wanaoyatunga si kweli. Kwa masaa machache Mheshimiwa William Amuri Yakutumba atakuwa kabisa hewani kwa Radio Television Ngyoku en direct. Kwa hiyo unaweza kutuita ili tupate kukupatia appointment nzuri kusikia sauti ya mheshimiwa. Ni Hamisi Mwanuke, Radio Television Ngyoku, bega kwa bega, tano kwa tano, tuko pamoja nanyi, ni uzalendo. Asante.